Kuonya tena. Hebu kwanza toka. Hebu tokeni hapa. Wewe mtu wa kamera, tokeni na kamera zenu. Sasa nimemalizana na nyinyi kabisa. Sitaki. Twendeni. Kama hamtaki pia kunisikiza, endeni huko. Wewe unaona kuna kitu amekupea yenye unakula yake, ndio maana unaongea vile unataka. Hautaki hata kunisikiza.
So guys, this guy ako na kiburi sana.
Mwenda kabisa.
Bro, that's not good.
Tokeni.
Angalia hapa hivi, nimeweza kumtafuta Isaac. It's because of the incident ilifanyika ambayo tulikuja hapa hivi akatufukuza akasema kwamba hii nyumba tutoke hapa na tusionekane kabisa. So amenipigia simu yeye mwenyewe akaniita hapa.
Yeah.
Mimi nikasema sitakosa kuja. I'll come here nisikie nini unataka kusema because mimi sitaki kuona mandugu mkipigana na cha ulifanya jana haikuwa kitu kizuri.
The thing, ile kitu imefanya mimi nikasirike kwa urahisi sana ni kwamba ana complain eti mpaka hii nyumba ni yake. Na nyumba hii mimi ndio nimejengesha, ni mimi nililipa contractor akuja ijenge na kila kitu hapa kinasoma jina langu. Sasa hiyo kukuja sijui mnasema ati yo nyumba ni yake, nyumba ni yake au comes. Hiyo haiwezekani. Kila kitu hapa ni changu, mpaka hii gari nimenunua ikiwa hivi na ni yangu bado, mpaka logbook inasoma jina yangu. Sasa hiyo ni that's all. Kila kitu hapa ni changu. Na document niko nazo.
Bro,
Si nimewashauri tena nikamwambia endeni hata kotini mniite huko, nitakuja. Mimi nitakuja obvious. Nitakuja na nionyeshe document zangu kama hamniamini.
Sasa kaka, siko ubaya. I may ask something. It's okay. Umesema ni yako, si ndio?
Ni yangu.
What made you kumfanyia kaka yako hadi kumdunga kisu?
What happened ni kwamba ananitisha vitu. Ananitisha, akinitishia mpaka na waganga. Si last time mpaka aliniletea mganga mimi. Akatumana kwangu hapa hapa hapa, akasema mganga, akaambia mganga anitishe vitu. Mimi kwani mimi naogopa waganga? Mimi siogopangi waganga. Na hakuna kitu niliwapea mpaka saa hii. Mbona hakunidhuru kama kuna kitu chake niko nacho? Na hakuna kitu yake iko hapa.
Bro, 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 what I can say from the start, kiburi si kitu kizuri.
Si kiburi, mimi simaanishi niko na kiburi. Si mwende mahali mnataka, hata wewe unakuja sana.
Mimi sina ubaya.
What is going on with you?
Unasikiza? Mimi
Hata wewe enda mahali unataka. Kwani kama nawaambia nyumba ni yangu, si ukuje ndani uone. Mpaka kila kitu hapa ni changu. Funguo ni mimi niko nazo. Hizo funguo mpaka ni zangu.
bro, kindly kwanza. Bro, okay, it's okay.
Kila kitu hapa ni changu.
Kuja kwanza tuongee.
Hizi.
Kuja kwanza tuongee before kuingia kwa nyumba.
Nini?
Kuja kwanza tuongee bro.
Nyumba ni yangu.
Mi bro hapo siingi.
Mpaka kucomplain nyumba ni yenu. Nyumba ni yenu wapi? Mbona hana funguo? Toa funguo kama hizi kama nyumba ni yako. Mwambie atoe.
So mimi cheki bro, nimekuja hapa interview tuongee. Mimi sina ubaya.
Una ubaya nini na unakuja na makamera hapa kunimulika mulika hivi vile unataka.
Sawa?
Una ubaya kwa nini? Na wewe ndio umekuja mpaka wewe kwanza ndio ulimleta.
Bro.
Si nilikuwa nimekuonya tena sitaki kumuona. Hata niliacha kama nimemuua. Mimi hata nimeshangaa kumuona.
Bro, si wewe ndio umeniita?
Mimi nimekuita hapa lakini nataka unisikilize kwa verify.
Okay, ndio hiyo, ndio maana nimekuja hapa.
Unisikize vizuri.
Ndio maana nimekuja hapa uongee.
Ndio maana nikatoa mpaka funguo leo. Unaona ile siku mimi sikuwa na funguo.
So bro, mimi ningependa nikuulize maswali kidogo, si ndio?
Leo nimeonyesha mpaka funguo ndio hizi za nyumba yangu.
Kakako akiwa UK alikuwa anakutumia pesa, si ndio? Alikuwa anakutumia pesa za kufanya nini?
Kwanza kabisa alinitumia za masomo yenye nilikuwa naendeleza ya policing, ya polisi. Hiyo kwanza kabisa alikuja kitu ya kwanza ile siku ya kwanza alinipata na bibi yake, alinifuta, alifanya nifutwe kazi. Sasa mimi siko kazi. Nilifutwa kazi. Sasa mimi sina hata job. Hizi zile pesa napata saa hii ni zile tu nilikuwa napata hata kabla niingie kwa hiyo kazi ya askari. Sasa mpaka saa hii hata nashangaa akisema oh, ati alinitumia pesa nimjengeshee nyumba. Oh, by the way ako na nyumba mingi, lakini hiyo obvious hii ni yangu. Anataka kuninyang'anya. Hii nyumba ni yangu. Ndio nilikuwa nataka ujue pia wewe nyumba ni yangu, sio yake. Na kama hamniamini enda umchukue muende naye mahali mnataka. Mimi niko hapa. Mtanikuta tu. Hii hata kama alinifutisha kazi, bado hii nyumba ni yangu juu. Hii hawezi ninyang'anya, hii ni mali yangu na watoto wangu na bibi yangu. That's all.
Bro, what I can say ni kwamba you are brothers. Sawa?
Ndio sisi ni madugu, lakini kama
Mimi sifurahii nikiona mkizozana, mnataka kupigana, mnataka kuuana because ya mali.
sasa mimi nishamuua, mimi kwa akili yangu nishamuua. Sinashangaa sasa mpaka hata kwa uhai aje. Mimi sijamlipia hata pesa hospitali, hakuna kitu nimemlipia anything. Sasa nashangaa kwa uhai. Mimi niliacha kama nimemuua.
Bro, your brother alisema, Your brother alisema wewe ndiye ulikuwa unatumia pesa ukimjengea hapa, si ndio?
Juu ya hasira amekuja sana. Ile nyumba nilimjengea ni ile ya kwanza kabisa ya pesa wakati tu alienda UK. Hiyo pesa alituma ya kwanza ilikuwa sijui 12 million. Hiyo ndio nilimjengea na hakuna nyumba ingine nilijenga yake.
Hii shamba si ni lake?
Shamba yake aje, shamba na document mpaka title ni yangu. How comes ikuwe ni yake mpaka title ni yangu? How? Mbona aseme si atoe document? Mimi sina mambo mingi, acha atoe document anionyeshe na mimi nimuonyeshe zangu. Kama atakuja nazo. Hakuna pesa anaweza tumia aseme hii place ni yangu. Si niko na title, si title ndio kila kitu. Mambo ya kukuja hapa na ujinga ujinga. Nitamuua tena.
We, so mimi cha nitasema ni kwamba I've tried my best. Jaribu kuongea na wewe lakini kama inafikia mahali kama hapo hivyo tena basi itabidi niondoke mahali hapa because
Mtoke, mtoke. Kwa yani hiyo ndio nilikuwa tuna kuitia, sikuwa na mambo mengi. Kwanza kabisa toka.
document ziko wapi niziangalie.
Document ziko kwa nyumba na sio lazima nikutolee hapa. Kwani sasa unanitisha document? Kwani wewe ni nani? Wewe ni lawyer ama wewe ni judge ndio unitishe document? Hebu kwanza toka. Toka hapa.
Bro, mimi sina ubaya.
Sasa kazi yako imeisha. Hiyo ndio nilikuwa nimekuitia hapa. Utoke kabisa.
Bro, tafadhali, tafadhali bro, achana kiburi.
Na nisiwahi kuona tena. Si kiburi, si nimekuonya tena. Hebu kwanza toka. Hebu tokeni hapa. Wewe mtu wa kamera, tokeni na kamera zenu. Sasa nimemalizana na nyinyi kabisa. Stop. Twendeni. Kama hamtaki pia kunisikiza ndani huko, wewe unaona kuna kitu amekupea yenye unakula yake, ndio maana unaongea vile unataka. Hautaki hata kunisikiza.
So guys, this guy ako na kiburi sana.
Mwenda kabisa.
Bro, that's not good.
Tokeni. Toke hapa kwangu.
Ah ah.
Hiyo pesa nimewalipa mnisikiza pia nyinyi mmekataa. Twende.
Unapaswa nachana na wewe ni wazimu.
Ah, toke.
Bro, kindly, wacha ukue hivyo jamani.
Si nimewaambia mwende. Nimewaambia mtoke hapa. Kama mnataka hata niwapige.
Bro, you're not okay. Bro.
Tokeni hapa. Toka.
We. Wa, bro.
Nini wewe?
We need to talk.
Mtoke wapi? Si nimewaambia kila maneno nilikuwa nimewaambia hapa imeisha. Kama hamnisikizi pia mtoke muende kabisa, sitaki kuwaona hapa. La sivyo nitaumiza mtu saa hii.
Bro, kindly, you're not doing a good thing. Eh? You're not doing a good thing.
Who are you by the way?
Bro.
Hizo kamera zako nitavunja vunja saa hii. Siwache.
Bro.
Nakwambia wache.
Eh?
Nitavunja vunja hizo kamera saa hii.
Bro.
Mtoke hapa muende mahali mnataka.
Tuende bro, achana eh.